Lakini nitumie fursa hii pia kusisitiza tujiepushe na ukatili wa kijinsia. Ninatambua kuwa kuna watu wanajiandaa kufanya sherehe za Saro. Wengine tumeshapata na mialiko yao, bahati nzuri na mimi nimepata. Wananialika kwenye sherehe ya Saro tarehe 16. Sasa hiyo ni hali ya hatari sana, kama unamwalika mpaka na DC kwenye sherehe za Saro. Kwa hiyo mimi ni waase tu, kama ulikuwa unapanga kufanya vitu vya namna hiyo, achana navyo. Hivyo vitu havina tija sasa hivi kwa maendeleo ya karne hii ya 21. Niwatahadharishe, na kwa sababu ninapata na mialiko na bahati nzuri na namba zenu ninazo au namba zao ninazo, basi nitadili nao. Sasa usije ukaanza kujilaumu kwamba mimi sikupata taarifa. Ninawatahadharisha. Mwaliko nimepata tarehe 16, ingawa wengine wamepanga tarehe 12. Zote hizo taarifa ninazo. Kwa hiyo nawatahadharisha wote wanaojiandaa, ninachukua hatua immediately. Nikipata taarifa yako tu sitakupa nafasi ya kutoroka kufanya nini. Nitachukua hatua immediately. Kwa hiyo kuanzia leo, kwa sababu nimepata taarifa leo, naanza kuchukua hatua. Kuanzia leo ninaanza kuchukua hatua. Ole wako sasa wewe ufanye unadanganya danganya hapo.
Mkuu wa wilaya anasema kuwa atawachukulia hatua kali wale wote wanaojihusisha na suala la ukeketaji, kwani taarifa zote zimemfikia.
Wengine najua mnavyofanya. Watoto wa kike mnawavalisha nguo za kiume ili aonekane kama ni mvulana, alafu mnaenda kumfanyia mambo yenu.
Tujiepushe na ukatili wa kijinsia.
Yote hayo mimi nayajua.
Ninatambua kuwa
Kuna watu wanajiandaa kufanya sherehe za Saro, usije ukalaumu.
kufanya sherehe za Saro.
Wengine tumeshapata na mialiko yao, bahati nzuri na mimi nimepata.
Usije ukalaumu mtu, ujilaumu mwenyewe na matendo yako ya ovyo.
Kwa hiyo hatua kali za kisheria zitachukuliwa kwa wote wanaojiandaa kufanya hizo sherehe. Sita.